Karibu Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mkurugenzi wa Operesheni na Mafunzo wa Chadema Benson Kigaila amedai kwamba ana taarifa kwamba Chama Cha Mapinduzi kimechukua polisi na kuwavalisha mavazi ya CCM huku vijana wa chama hicho wakivalishwa magwanda ya polisi. Kigaila amesema haya leo wakati akizungumza na waandishi wa habari na kufafanua namna ambavyo vijana wa Chadema wanavyoshambuliwa katika mikutano ya kampeni. Kigaila amesema kwamba yapo makubaliano ya CCM waliokubaliana walipokaa kwenye kikao cha halmashauri kuu NEC kilichofanyika mapema wiki hii. Ndio maana hata viongozi wake wamekuwa wakitoa matamko kwa kujiamini kuhusu kuwashambulia Chadema. Kigaila ameongeza kwamba CCM wamemaliza kikao cha NEC juzi, wametawanyika, wanachukua polisi wanaovalisha mavazi ya CCM na wao CCM wamevalishwa mavazi ya polisi na wamepelekwa kwenye kata. Polisi sio chombo cha siasa, wanalipwa kodi za wananchi, hivyo hawapaswi kutumika katika kumwaga damu za wananchi. Aidha, Kigaila amehoji ni kwa nini mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe hajafikishwa polisi kwa kauli yake mbele ya mwenezi wa chama hicho Humphrey Polepole akihamasisha wana CCM wasisite kuwashughulikia wapinzani kwa kuwa wao wana dola. Mambo anayosema Bashe ndiyo walikubaliana CCM. Nataka kumwambia IGP kwamba polisi ni kwa ajili ya kulinda usalama wa raia wote. Kwa nini polisi hawajamkamata Bashe? Bashe anasema watu wapigwe, alitakiwa awe ameshakamatwa, awepo Segerea au Central Police, lakini ametangaza vijana wa CCM wapige watu na baada ya hapo wakafanya hivyo, alafu watu wetu ndio wanakamatwa. Damu za Watanzania zitadaiwa mikononi mwa IGP na CCM, Kigaila ameongeza. Mbali na hayo, Kigaila ameongeza kwamba amemshuhudia Msukuma wakati anatoka kaskazini maeneo ya Korogwe, alikuwa na watu ambao amedai ni majambazi wanaofahamika, huku akidai kwamba alikuwa akitoka kwenye kikao cha NEC. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe na like na comment. Gilly Bonny Online TV.